Karibu Tuzo Online.
Uhali gani na karibu sana. Hii ni Tuzo Online na mimi ni Zamoyoni Mbwale. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, lakini pia kama ni mwenyeji tunakushukuru, lakini wewe ambaye ni mpya kufika kwenye familia hii, nikukumbushe chini ya video hii kuna neno subscribe limeandikwa kwa maneno ama alama nyekundu, bonyeza hilo ili uwe mwanafamilia uendelee kufurahia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea hapa. Klabu ya Simba ambayo ipo kwenye maandalizi mazito ya kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya Raja Casablanca inaendelea na mazoezi leo katika uwanja wa Taifa mapema. Wao walifanya mazoezi na tumekuletea matukio ya mazoezi yao jinsi yalivyokuwa. Sasa toka jana tuliripoti kwamba maofisa mbalimbali wa CAF wamefika nchini hasa katika klabu ya Simba wakifanya ukaguzi wa maeneo mbalimbali ili kujua kama klabu hiyo itakidhi ama maandalizi ya kuelekea michuano ya Super Cup ambayo inatarajiwa pengine mwezi wa 8 inaweza ikafanyika. Sasa baada ya kufika hapo jana usiku, waliandaliwa hafla na uongozi wa klabu ya Simba ambapo ulioandalia chakula cha jioni pamoja na maofisa wa TFF, ambapo katika hafla hiyo kulikuwa na wageni mbalimbali waliopata kuzungumza nao mambo mbalimbali ikiwemo ujio wao na akiwemo spika wa bunge, naibu spika wa bunge Mheshimiwa Musa Zungu, lakini pia katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Said Osman Yakubu, kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo nchini Ali Mayai, katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Neema Msita na msimamizi wa uwanja wa Mkapa Gordon Nsajigwa, na ni miongoni mwa viongozi wa serikali hao ambao walikuwa wamehudhuria. Lakini kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu TFF liliwakilishwa na mkurugenzi wa sheria, habari na masoko Boniface Wambura na meneja wa leseni za club Jonas Kiwia, huku viongozi wa Simba alikuwepo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Mwene Try Again, mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, mjumbe wa bodi Asha Baraka, mtendaji mkuu wa klabu Imani Kajula na baadhi ya wafanyakazi kutoka management ya Simba. Sasa hii leo maofisa hao wa CAF wameendelea, na leo ilikuwa ni zamu ya kwenda katika ofisi za klabu ya Simba katika maeneo ya Masaki Oysterbay, na huko walikaribishwa na viongozi wa klabu hiyo, ambapo asubuhi tu na mapema walipokelewa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Try Again, lakini pia mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu na mtendaji mkuu Imani Kajula. Lakini baadaye maofisa hao wakaenda kukutana na rais wa heshima wa klabu hiyo ya Simba Mohamed Dewji MO Dewji, ambaye naye wamefanya naye kikao na kujadiliana masuala mbalimbali ya maendeleo ya klabu pamoja na mafanikio ambayo klabu ya Simba wameipata kipindi cha miaka 4 ambayo imepita. MO Dewji akaelezea pia mipango yake mbalimbali ndani ya klabu ya Simba kwenye kikao hicho na maofisa hao ambao wanaendelea kufanya ukaguzi kuelekea michezo ya Super Cup ambayo nimekujuza itaanza hapo baadaye. Una maoni gani juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa klabu ya Simba? Tuandikie maoni yako hapo chini,